Hiyo. Ni kama wanaona kumfunga Simba mfululizo ni jambo la kawaida. Niwaambie wanayanga wenzetu, kama wewe ni mwana Yanga damu, Simba hata ukimfunga mara 20 utafurahia tu. Hata ukipata makombe mara 20 mfululizo unafurahia tu. Tuache tabia ya kuridhika na mafanikio. Haya tunayopata haya ni madogo kuliko yale makubwa tunayoyaomba. Makubwa ni haya, makubwa ni Champions League. Kama hatuwezi kuridhika, tukawa na shukrani tukishinda ngao, tukimfunga Simba, Mwenyezi Mungu hawezi kutufungulia kuwafunga Al Ahly huko mbele. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tutoe tabia ya kuridhika. Huyu Simba anatakiwa agongwe, agongwe, agongwe mfululizo.
Wamuonee
Yaani itakuwa ifike hatua mechi ya dabi ikitangazwa, humu tuje wenyewe tu uwanjani, kuanzia mashabiki mpaka timu.
wasije
Wasije hapo ndo tutastop.
Ali, huwa mna utaratibu mkiwafunga Simba huwa mnakunywa supu.
Maana hali imekuwa mbaya.
Kesho utaratibu huo utakuwa
Sasa tunaondoka tunaenda Angola. Ndio shida. Lakini niwaombe wana Yanga ambao mtabaki Dar es Salaam, kesho kunyweni supu jamani. Huko kote tu kunyweni supu kesho.
popote pale waje. Kuna la kuambia kuhusiana na timu yao ambao pengine wameamini imeimarika zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kwani vipi hapa? Yanga.
Mtani.
Nimekwambia mtaani timu yake mwaka huu ni mbovu compare na mwaka jana. Bora ya mwaka jana, mwaka huu ndio mbovu zaidi.
Ali, moja ya maeneo ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakililia sana ni pamoja na Champions League. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga Champions League?
Ndio tunakwenda kuanza Champions League mechi ya Angola, na mimi nitafanya vizuri inshallah. Kumfukuza kocha tumewapa leo, wakishamfukuza tucheze mechi nyingine ya kupongezana sisi na wao.
Kiwango cha Diarra, namna ambavyo alianza mchezo wa leo, unakizungumziaje semaji?
Diarra hii ni quality yake. Kwenye mechi kubwa Young Africans tuna wachezaji wakubwa wa kusaidia kushinda mechi. Hii ni quality yake na ameonyesha utulivu mkubwa. Nafikiri anaendelea kuprove kwamba wote mnaosema Diarra anafanisha makipa wengine. Kwenye moment kama hizi Diarra huwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunajivunia sana. Ni vile tu kwenye mechi kuna man of the match mmoja. Lakini pia Diarra alistahili leo pia kuwa man of the match. Kiwango bora kabisa. Lakini pia Duke Abuya alistahili pia kuwa man of the match. Azizi Andambwile. Naomba nipige
Watu walishangaa kuhusiana na Aziz Andambwile anavyoanza.
kwa niaba ya hao watu.
Kwa na Aziz Andambwile?
Naomba nipige magoti. Leta tu likombe. Kwa niaba ya hao watu naomba nipige magoti ya kumuomba msamaha Azizi Andambwile.
Ndio.
Tanzania hii ukiondoa Othman Idi Chuji, hakuna kiungo mwingine mwenye utulivu mzuri pale chini kama Azizi Andambwile.
Bye.
Leo alikuwa anakaba, alikuwa anapasia, alikuwa anaendesha timu, anafanya tackling, anapanga timu yake vizuri. He is one of the best kwenye mchezo wa leo. Nimepiga haya magoti kumuomba radhi Azizi kwa ajili ya Watanzania wote. Nimepokea message nyingi sana line up ilipotoka, huyu vipi, huyu vipi, lakini amewaonyesha na mwalimu kaonyesha nini alikuwa anakiandaa pale Africa Tano kupitia Azizi Andambwile. Naomba nisimame.
Simama.
Asante.
Semaji.
Semaji, turudi kwa Doumbia. Ulikuwa ukiwaambia kuhusiana na Doumbia leo amekuona, alipokea yeye mambo kidogo akawa mazuri Yanga Africans kupata goli.
Tutakuja ngao, tulia bana. Tulia.
Unazungumzaje?
Unajua ukizungumza ukweli, Simba hawana wataalamu wazuri wa mbinu, na hii ni fact nyingine. Miaka yote hii hapa tunawafunga, huwa tunawafunga second half. Sijui huwa hawajui, sijui huwa hawaelewi, au sijui ndio ule usugu ambao wako nao.
Kwa hiyo mtego wenu
Second half lazima tuwagonge. Na leo tena vile vile kipindi cha kwanza kama Yanga haipo hivi, tukajua tu hawa watatamani second half watarudi na speed hiyo hiyo. Tukamtoa Mudathi, ikaingia AI ya mpira. Tukaunganisha timu kutoka chini kuja juu. Tufuatia ni historia hapo. Tufuatia hapo ni historia. Kwa hiyo ile sabu iliyofanyika ni sabu ambayo normally huwa inafanyia kwenye mechi ya dabi. Either aje Mzize, aje nani. Kuna sabu Yanga itaifanya second half kwa ajili ya kubadilisha mchezo. Na always imekuwa ikitulipa alhamdulillah.
mmepiga kichwani.
Sasa mkawaulize. Maana tuliwaambia nyie mmekuwa sugu.
Mnapiga kichwani.
Tuliwaambia mapema nyie wenzetu mmekuwa sugu. Tumewapiga mara 5 mfululizo, lakini bado wakaonyesha kwamba wana matumaini. Tukawaambia msimu huu tunakuja kupiga kichwani. Wakaibuka wakasema kichwa kipi? Sasa naomba mkawaulize kinachouma leo ni kipi? Watawapa majibu.
Mnaanza michuano ya kimataifa raundi ya kwanza kabisa mkiwa na morali pengine kwa sababu ya ushindi huu.
Yeah.
Hii inaleta
Kwanza umezungumza vizuri. Tunasafiri leo usiku saa 10, kwa maana yake majira ya saa 7 timu itaanza kuripoti pale airport. Niliwaahidi leo ndo nitatambulisha wachezaji wa Yanga.
tambulisho.
Kwa hiyo njoeni pale airport, tutatambulisha mmoja baada ya mwingine, sababu watu walikuwa na hamu. Msemaji atambulishe, nitawatambulishia airport kutoka Wadiara mpaka Pacome.
Mmeridhishwa kwa kiasi Gani na usajili mpya ambao mmeufanya, lakini pia umelipwa kwa asilimia ngapi tofauti na upande wa pili pengine?
Bana, kwanza zile baskeli alizopiga Ecua zile, hivi mjaona kama ile singeli ganda ilitokea pale?
Ndio Dudu Asha yule.
Dudu Asha alipiga baskeli fulani hivyo wakaganda wote pale. Pap, alafu akaambia sifungi leo. Tutakutana Disemba. Kwa hiyo nashukuru na timu tuliyosajili leo imeonekana leo, lakini tunaamini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna Champions League ugenini dhidi ya Angola, tuna ligi tunakuja. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga zaidi na zaidi kuhakikisha wana Yanga wanapata furaha. Niwaambie mashabiki wa Yanga, kuelekea mechi hii waliibuka wenzetu katika sisi, ni kama hivi wameridhika hivi. Ni kama wanaona kumfunga Simba mfululizo ni jambo la kawaida. Niwaambie wana Yanga wenzetu, kama wewe ni mwana Yanga damu, Simba hata ukimfunga mara 20 utafurahia tu. Hata ukipata makombe mara 20 mfululizo unafurahia tu. Tuache tabia ya kuridhika na mafanikio. Haya tunayoyapata haya ni madogo kuliko yale makubwa tunayoyaomba. Makubwa ni haya, makubwa ni Champions League. Kama hatuwezi kuridhika, tukawa na shukrani tukishinda ngao, tukimfunga Simba, Mwenyezi Mungu hawezi kutufungulia kuwafunga Al Ahly huko mbele. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tutoe tabia ya kuridhika. Huyu Simba anatakiwa agongwe, agongwe, agongwe mfululizo.
Wamuonee
Yaani itakuwa ifike hatua mechi ya dabi ikitangazwa, humu tuje wenyewe tu uwanjani, kuanzia mashabiki mpaka timu.
wasije
Wasije hapo ndo tutastop.
Ali, huwa mna utaratibu mkiwafunga Simba huwa mnakunywa supu.
Naona hali imekuwa mbaya.
Kesho utaratibu huo utakuwa
Sasa tunaondoka tunaenda Angola. Ndio shida, lakini niwaombe wana Yanga ambao mtabaki Dar es Salaam, kesho kunyweni supu jamani. Huko kote tu kunyweni supu kesho.
popote pale wanye. Una la kuambia kuhusiana na timu yao ambao pengine wameamini imeimarika zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kwani vipi hapa? Yanga.
Hapana, mtani.
Nimekwambia mtaani timu yake mwaka huu ni mbovu compare na mwaka jana. Bora mwaka jana, mwaka huu ndio mbovu zaidi.
Ali, moja ya maeneo ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakililia sana ni pamoja na Champions League. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga Champions League?
Ndio tunakwenda kuanza Champions League mechi ya Angola, na mimi nitafanya vizuri inshallah.
Ali,